Milioni 50 ya kwanza so that we can create a college yenye itakuwa na electrical, itakuwa na building, itakuwa na automotive technology, ndio vijana wa hapa wengi wapate nafasi ya kusomea hizo taaluma zote, ndio wachangie kubadilisha Nairobi na kubadilisha Kenya. Tumekubaliana watu wa Eastleigh? Watu wa Kamukunji tumekubaliana? Vile vile kuna soko imekuwa ikiwasumbua sana hapa. Hiyo soko imekaa miaka 10 ikiwa shimo. Sasa tumemaliza kesi na mimi nataka niwahakikishie tumekubaliana na gavana wa Nairobi ya kwamba serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutashikana tukuje tujenge hiyo soko. Mimi nitarudi hapa in the next 90 days kuja kuanzisha ujenzi wa hiyo soko ambayo itashughulikia wafanyabiashara zaidi ya 5,000. Tuhakikisha kwamba Eastleigh inasonga mbele wakati dunia hii inasonga mbele. Tuko pamoja jameni? Eastleigh tuko pamoja? Mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi niko na viongozi wote wa Nairobi na tumekubaliana tunatembea pamoja. Na wauliza ndugu zangu watu wa Kamukunji, kwa heshima kubwa, tumesema hatutaki chuki tena, hatutaki ukabila tena, hatutaki mtengana tena. Tunataka tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tujenge taifa moja ambayo inafaa Wakenya wote. Watu wa Nairobi, mnakubali tuungane jameni? Nairobi tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wala wanasema tuungane. Basi tunawapenda sana, tunawatakia heri. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Niko hapo na Aden Duale, waziri wetu wa mambo ya mazingira. Niko na gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja yuko hapa. Niko hapa pia na mbunge wetu wa Eastleigh ama Kamukunji, Bwana Yusuf Hassan. Niko pia na wale wengine wote. Niko na MCA wetu hapa, niko na Mheshimiwa Oluoch hapa, mbunge wa Mathare. Niko na Mheshimiwa Kajwang' hapo, mbunge wa kutoka kule Ruaraka. Niko na KJ, mbunge wetu wa Dagoretti. Niko na Karauri hapa, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani, na tuko na viongozi wote akiwemo gavana wetu yuko hapa Heria, kwa sababu tuko na shughuli mingi hapa Eastleigh, hapa Kamukunji. Mimi nasema kwa watu wa Kamukunji, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja, tunawapenda sana na hii safari tunatembea kwa pamoja. Asanteni sana Kamukunji. Hawa viongozi tunaenda hapa mbele kwa mahali. Haya, tunaenda hapa Desa Grounds na vile vile tunaenda kwa shule yenu ya Zawadi ambayo tulianzisha, na tunaenda pia kwa affordable housing, alafu baadaye tutaenda kwa mambo ya Nairobi River Regeneration. Asante sana Kamukunji, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much and we love you, the people of Kamukunji.